Ufalme wetu, ufalme wa Lubanda.
Nimeitikia wito kakaangu.
Nashukuru sana kwa kufika, na umefika muda mwafaka kabisa. Danya mdogo wangu, nimekuita hapa kwa ajili ya kukuambia jambo moja tu. Siku ya ngoma kwa mfalme hautakiwi kufika, na wala ukifika, ikitokea umefika, hautakiwi kunywa kinywaji chochote kile wala kula chakula chochote kile kitakacho kuwepo pale kwenye ngoma. Nafikiri unanielewa mdogo wangu.
Kuna jambo gani hapo nyumba linaloendelea?
Masuala ya jambo linaloendelea hilo haupaswi kujua sasa, ila cha muhimu kinachotakiwa ni kuzingatia haya niliyokuambia. Basi.
Sasa kuna kitu nimeelewa.
Kitu gani?
Huenda we kaka umehusika kwenye upotevu wa binti mfalme.
Chunga, chunga mdomo wako huo, utakuponza. Chunga usije kaongea maneno kama hayo mbele ya watu wengine. Hapo ndio utaamini kwamba mimi ni kaka mbaya kwako.
Hivi kaka, kwa nini toka baba yetu amefariki umebadilika sana? Yaani umekuwa mtu ambaye unayefanya mambo ambayo hayaeleweki, hayastahili. Kuna nini kakaangu?
Nisikilize sawa? Maswala ya mimi kubadilika toka baba amefariki hayahusiani hapa. Cha muhimu kinachotakiwa, zingatia yale niliyokuambia. Mimi ni kaka yako, nimetangulia kuliona jua na nimeyaona mengi zaidi yako. Usipozingatia shauri yako, mimi simo. Unaweza kwenda.
Pagi.
Ndio Chifu Ngamba.
Nimekuita wewe ukiwa kama binti mkubwa wa Chifu Sherutete. Nenda kamueleze baba yako mambo anayofanya katika falme hii ya Lubanda sio sahihi. Sijui umenielewa?
Nakusikiliza tu Chifu Ngamba.
Nenda kakae naye umweleze mambo yanayofanyika katika falme hii ya Lubanda kupitia yeye sio mazuri.
Mambo gani tena hayo anayoyafanya baba yangu Chifu Sherutete?
Pagi, najua wewe bado binti mdogo, lakini nataka nikueleze jambo. Unajua hata upoteaji wa binti mfalme babako anahusika.
Anahusika? Baba yangu?
Ndio maana nikakueleza kwamba nenda kakae naye, kwamba kamwambie nimekutana mzee Ngamba, mambo amenishauri na kunieleza kwamba mambo unayofanya sio mazuri katika falme hii ya Lubanda, yatakuja kutuharibia falme yetu.
Sawa, mimi nitaongea naye, maana yule ni baba yangu na nikimwambia kitu atanielewa. Asante kwa kunieleza haya Chifu Ngamba. Naomba mimi nikuache. Lubanda,
Falme wetu, ufalme wa Lubanda. Katekeleza hivyo Pagi.
Haya.
Wenyewe Majengo.
Naam.
Lubanda.
Ardhi yetu, ufalme wa Lubanda. Karibu tupo.
Asante. Huu mguu unaoona nimetoka kwa mfalme. Taarifa iliyopo inasemekana binti wa mfalme amepotea majua matatu sasa.
Amepotea?
Eh.
Siku tatu.
Siku tatu. Na Na hili limekuwa tatizo kubwa sana hapa kwenye ufalme.
Sasa mimi kuna kitu nimekumbuka.
Kitu gani?
Unakumbuka mzee Mbanda kipindi amepotea? Nakumbuka. Sasa mimi nilimshuhudia kule miti ya kifo akinyongwa.
We,
Sasa basi mimi na imani mtoto wa mfalme atakuwa kule msitu. Sasa basi wewe na mimi inabidi twende tukamsaidie kabla hajanyongwa.
Majengo, hivi una ushahidi na unachokiongea wewe?
Na uhakika.
Maana wakija kusikia baadhi ya watu utaishia pabaya. Mimi nakukana asubuhi.
Bwana Yombo, tunachelewa. Mfanya kajiandae na mimi nijiandae twende.
Unahisi tutaweza hilo jambo mimi na wewe?
Tutaweza.
Basi sawa, tuondoke.
Twende.
Unajiandaa au?
Hamna cha kujiandaa wewe.
Memena,
Abe,
najua unafahamu fika binti wa mfalme iko wapi, na unafahamu kabisa ni nani aliyemchukua. Sasa chonde chonde, chunga mdomo wako, kwa maana nitapoteza wazazi wako pamoja na ukoo wako mzima.
sasa hili swala linaingilianaje vipi na wazazi wangu?
Memena, nafahamu fika unawapenda sana wazazi wako. Sasa ukitaka wazazi wako wabaki salama, ili jambo likalie kimya. Kwani kipindi anatoka binti wa mfalme alikuwaga?
Hapana, hakuniaga.
Basi baki hivyo hivyo, haujui alikokwenda. Tumeelewana? Chunga mdomo wako.
Memena, mimi naamini unatambua kabisa binti wa mfalme yuko wapi, lakini unajaribu tu kuficha. Hebu niambie ukweli, binti wa mfalme yuko wapi?
Yaani ukweli kabisa, mimi sijui binti wa mfalme yuko wapi. Alafu hata wakati anaondoka mimi hakuniaga.
Memena, mbona macho yako yanaonyesha kabisa unadanganya? Hebu niambie ukweli, binti wa mfalme yuko wapi? Na kama kuna mtu atakuwa anakutishia, mimi nitakabiliana naye. Wewe niambie tu, wala usio na woga.
Hapana, hamna mtu yote anayenitishia. Na ukweli ndio huo nilokuambia, sijui binti wa mfalme yuko wapi.
Sawa, mimi nikubali hicho unachoniambia, lakini Memena, wewe ndiye mtu wa karibu kwa binti wa mfalme, ndiye mlinzi unayemlinda. Sisi wote tumeajiriwa hapa kumlinda yeye na wengine, lakini leo unaficha. Sawa, mimi nipo. Ukiona linastahili uje uniambie, utanitafuta. Nenda kafikirie. Ukiliona lipo sahihi kuja kunielezea, utanifuata pale. Sawa?
Sawa.
Lubanda,
Ufalme wetu, ufalme wa Lubanda.
fanya nilivyokuambia.
Sawa. Wandiba, naomba nikuulize kitu.
Naam.
Chifu Ngamba na Chifu Shalutete ambaye ni baba yangu mimi. Inaonekana kuna uadui unaoendelea.
Pagi,
Ndio.
naomba nikwambie kitu kimoja. Kwa nini unataka unaingia kwenye jambo ambalo ni zito sana, halafu utatuzi wake pengine usiweze kufanikiwa kutatua hili jambo? Na nataka nikwambie kitu kingine kuhusiana na Chifu Ngamba na Chifu Shalutete. Hawa watu wanakaa kwenye ngome ya ufalme na haya mambo yako kwenye ngome ya ufalme. Wewe huwezi kuyamudu. Acha wapambane nayo haya. Na kuhusiana na hili swala la binti wa mfalme, hawa ndio wanaweza kuhangaika nayo kujua binti mfalme yuko wapi. Nikuombe kitu kimoja, achana nayo.
Wandiba, hujajua kitu tu hapa. Mimi ninavyoona kutatokea vita kati ya binti wa mfalme na falme hii.
Sasa wewe unataka kujua haya mambo, wewe unafikiri unaweza kuyatatuaje haya? Isitoshe wewe ni mtoto wa kike, halafu wenye uwezo wa haya mambo wako kwenye ngome ya ufalme. Mimi nikwambie kitu kimoja, achana nayo. Unajua haya mambo ni mazito sana. Na kingine nataka nikuulize, vipi tunaelekea kwenye msimu wa kucheza ngoma, vipi utakuwepo kwenye ngoma?
Ngoma tena? Ah, lazima nifike.
Wewe huyo
Si unajua ninapenda kucheza mimi?
hatari.
Nitafika tu.
Sawa, na mimi nitakuwepo.
Wewe ni wa kukosa. Ngoma ipo nyumbani. Lazima.
Sawa.
Alafu Wandiba, wewe ni kijana wa pekee sana katika falme yetu hii. Mfalme ndiye aliyetoa hukumu ya baba yako kunyongwa, lakini leo hii wewe ndio umekuwa mtu wa karibu kwa mwana wa mfalme.
Nikwambie kitu, nina moyo, tena nina moyo wa jiwe. Nikwambie kitu kimoja, mti ukikatwa hubakia shina na shina hubakia kwa ajili ya kumbukumbu. Na kingine, mtembea peku anapojikwaa maumivu yasikia.
Una maana gani?
Muda ukifika utatambua.
Majengo, umefanikiwa kuona kitu chochote?
Nimefanikiwa kuona hiki kikacha hiki. Ila pia nimefanikiwa kuona na nyayo.
Vipi kuhusu mwili wake?
Mwili sijaona. Ila hizo nyayo zinaelekea kwenye miti ya kifo.
Miti ya kifo?
Eh. Sasa basi, inabidi wewe na mimi tuongozane twende kwenye miti ya kifo tukamuokoe. Sawa?
Hakikisha unamtizama huyu binti wa mfalme mpaka hapo nitakaporudi.
Sawa. Fuata maelekezo.